Kuna watu ambao walikuwa ni walinganizi katika sunna, tena walingania na kuipenda da'wa ya ahli sunna sana, wakatangamana na watu wa bid'a. Kama kuna mmoja kutoka kuwa yeye ni salafi, mtu wa sunna, polepole akaanza kutangamana na mahizbi na nani, mpaka mwisho ankuwa katika wao, akawacha kulingania katika sunna, mpaka mwisho amekuwa sema maneno kama haya. Ni ayarudi maneno Sheikh Rabi' fulani, kisha akasema hii ni huko kwao Saudia huko ambao usalafi una nguvu, ama hapa kwetu usufi ndio una nguvu. Wewe una wazimu wewe. Na mtu azungumza maneno kama wazimu hapo, umeona wasufi wana nguvu hapo? Labda nguvu ya kula, nguvu ya kula masufi na makhurafi wanayo, lakini kuwa na nguvu katika da'wa, wana nguvu gani katika da'wa? Bali wadhalilifu, sisi tunaona wadhalilifu sana, hawana hoja zozote, hoja zao za kijinga kijinga. Yani watu ambao ni madhaifu maskini ndio waingia katika mikondo yao ile. Lakini hapa usalafi yasema usalafi ni ndaa tupu. Subhanallah. Yani angalia mtu alivyoathirika kwa kukaa na watu wa bid'a mpaka aona pia usalafi ni njaa. Ya akhi, kana njaa hapa duniani, kesho akhira ukastarehe katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, lipi la kupungukia? Kuwa na njaa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akilala na njaa, ajikunja kwa njaa, na hii si siku hajawahi kushiba siku mbili tatu mfululizo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani sisi hatuisomi tarehe tukaona vipi watu walipata tabu katika kulingania katika haki, lakini hivi ndivyo inavyokuwa hali ya mtu anayetangamana na watu wa bid'a. Na huu mfano mzuri sana wallahi, kutoka kwa mtu ni mlinganizi mpaka atamka maneno kama haya, kuwa kufuata sunna yani ndaa tupu, si ndaa wallahi, bali moyo wako washiba na wakinai wallahi alazim. Walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Ile qanaa mtu anaoipata ndani ya moyo wake akishikamana na sunna ya ajabu sana, kwa kile kidogo Allah alichokichache Allah alichokuruzuku, Allah akakufanya ukakiona cha kutosheleza. Na wewe kaa na wao watu wa bid'a huko kwenye senti, sio hakuna ndaa huko. Kila ukipewa wewe waingia katika hadithi, lau anna libni adama wadiyan min dhahabin la ahabba an yakuna lahu wadiyan. Ushibi na dunia, talibu dunya la yashbah. Kwa hiyo watu wajikite katika haki. Wallahu almusta'an.